Mheshimiwa, kumekuwa na malalamiko ya baadhi ya stakeholders kuhusiana na tozo ya VAT katika new unprocessed fiber. Sisi tunazalisha fiber na miaka yote kumekuwa na exemption ya VAT katika unprocessed, ile fiber ambayo haijaongezewa thamani. Lakini siku za karibuni kumekuwa na introduction ya VAT. Baadhi ya watu wamepewa assessment kubwa ambazo tunaweza kuziita za ajabu, wengine wamepewa mabilioni. Yes. Ni baadhi yetu wamepewa assessment recently. Samahani.
Kaimu meneja wa TRA Makomba.
Kwa majina naitwa Mustafa, ni kaimu meneja wa wilaya ya Korogwe. Kwa wale ambao wamepata kwenye VAT ni wale ambao wanaongeza thamani, sio unprocessed, ni processed product ndizo ambazo wameambiwa wafile na wamekuwa registered kama VAT trader. Lakini kwa wale ambao hawapo kwenye kuongeza thamani mazao, yani hawauzi zile product za mkonge, bado hawapo kwenye VAT.
Kidogo. Definition ya kuongeza thamani from TRA perspective ni ipi?
Kwetu sisi ni wale wanaouza product, wakisha produce nyuzi wana export, kamba, mat.
Kamba, kamba, kwa sababu mikeka, kwa hiyo anachajiwa VAT kamba,
Yes, sio singa.
sio singa. Jamani, nyinyi ndio wadau, tusaidieni, kwa sababu kuna ndio tusaidie clarity, kwa sababu from my understanding vitu kama kuna mtu wa MATL hapa? Yes, mfano gunia mnalozalisha si liko exempted eh?
Kasoro yale ambayo yanani
Kwa ajili ya export, magunia kwa ajili ya export.
kwa ajili ya yale yamesamehewa.
Okay, sasa naomba kuuliza kwa sababu imesema kwamba tuna charge VAT kwenye taarifa ya msomaji anasema tunachajiwa VAT kwenye unprocessed size fiber, lakini mtaalamu wa TRA anasema hatuchaji unprocessed fiber, tunacharge products za fiber.
Mheshimiwa, nadhani amesema baadhi, nadhani kuna mama hapa ana maelezo hayo.
Mimi naitwa Grace Kasumba, natokea Mkonge Plantations. Tulikuwa na audit ya TRA kutoka 2018 mpaka 2022. Wakaja wakatuambia tunadaiwa kodi ya bilioni 22 kwa sababu hatuchaji VAT kwenye fiber ambayo ndio hizo singa. Kwa hiyo hilo swala bado lipo mpaka sasa hivi hatujarudishia majibu yetu kwa sababu tumepewa siku 14 kurudisha majibu.
Sheria inasema nini?
Sheria inasema kwamba unprocessed fiber ni exempt.
Okay. That's what the law says.
Yes. Exactly.
Si ndio? Yes. Kwa hiyo naomba tu nitaka hii clarity kwamba TRA wao wana define nini. Umeelewa?
Ndio.
Wewe ni mlipa kodi wa wilaya gani?
Sasa hivi niko Light Taxpayer, tulikuwa Tanga Region.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo bwana TRA, mnachochaji hamchaji VAT kwenye unprocessed fiber. Ndio sheria inavyosema. Kwa hiyo kwenda kumchaji VAT mtu kwenye unprocessed fiber sio sahihi. Haya, tuendelee. Tumeongea hapa issue ya TRA. Maana yake kama tusingekuwa na huu mkutano, sijui kama waziri angekuwa amepata hii taarifa ya TRA.
Sijui. Kwa hiyo nyinyi wazalishaji wa mkonge mngebaki mnalilia wenyewe, alafu mngeanza kulalamika kwamba hii serikali inatuonea. Ndio tungeishia hapo, si ndio? Na mngeenda baadaye mkafanya negotiation, mkasaini makubaliano, si ndio? Lakini mmesikia sheria haitaki ulipe VAT kwenye unprocessed nini? Fiber. VAT inakuwa charged kwenye goods ambazo zinatokana na nini? Na fiber. Na mimi ningewaomba kwenye hicho kikao mtakachokaa RC, kama kuna tax issues ambazo mnadhani kwamba ni muhimu tujenge case kwa wenzetu Wizara ya Fedha, mje nazo mapema ili Januari tunapoanza majadiliano ya bajeti inayokuja tuweze na sisi Wizara ya Kilimo kusubmit issues ambazo tunadhani kwamba ni muhimu kwenye sekta ya mkonge.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.